Katika siku ya leo nitapenda kuonyesha baadhi ya sifa ambazo Mungu ana sifa nyingi, lakini hizi ambazo ninazohitaji kukuelezea siku ya leo ni ambazo mimi na wewe zinaweza zikatusaidia kumtofautisha na wa Mungu wengine. Ninaelewa ya kwamba wapo watu wengi ambao wamefungwa na nguvu za giza, wakizitumikia wanatamani kutoka, lakini siku ya leo nataka nikwambie, leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Katika somo letu la leo, tunapokwenda kumjua huyu Mungu wa kweli, Biblia pekee ndiye itakatuweka wazi. Na katika sifa ambazo Mungu ameweza kujifunua kwetu ni katika maandiko matakatifu. Maana maandiko matakatifu ndiyo yanayomdhihirisha, na Mungu asili yake amejiweka katika sifa. Ukija kulitafuta kanisa la Mungu halipo katika jina. Kanisa la Mungu limewekwa katika sifa. Kanisa la Mungu limewekwa katika mifano. Na Mungu hivyo hivyo naye anajitambulisha katika sifa, amejitambulisha katika mifano tofauti, lakini pia amejidhihirisha kwa mwanadamu katika njia tatu kwa ajili ya wokovu wangu na wewe. Sasa tunakwenda kuona maandiko ambayo yanaeleza hizi sifa. Sifa namba 1 ambayo mimi huwa naikubali, na hiyo nikifikia hapo sionagi mjadala mwingine. Sifa namba 1, Mungu wa kweli hana mwili. Ninaposema Mungu wa kweli hana mwili, ninamaanisha Mungu wa kweli hana maumbile. Huyu Mungu wa kweli hana mwili. Huyu Mungu yukoje? Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Roho haionekani kwa macho. Roho haiguswi. Unaposikia Biblia inaposema Mungu ameketi katika kiti cha enzi, hana maanisha kwamba eti roho huwa inakaa. La hasha, ili wewe uelewe. Kwa sababu wewe ni nafsi iliyo na mwili. Sasa kwa sababu wewe ni nafsi iliyo na mwili, roho inapojitambulisha kwako kwa staili ya roho, ni vigumu wewe roho na nafsi iliyo na mwili kuelewa, lakini bora ajitambulishe kwa staili ya wewe ili umuelewe. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu akasema nimekutana na mkono wa Bwana. Muulize swali, uliuona? Hapana. Lakini anawakilisha nini? Nguvu za Bwana. Mungu ni roho. Sifa nyingine ambayo ya Mungu, Mungu ana uhai ulio ndani yake. Ana uhai ulio ndani yake, ikimaanisha ya kwamba yeye hakuumbwa wala hana mwisho. Yeye ndiye wa kweli na halisi. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, maandiko matakatifu anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Kwa tafsiri nyingine, mimi nitakuwa kama nipendavyo niwe. Ukimkuta ana umbo la kibinadamu usishangae, ndivyo amependwa wakati huo awe. Ukimwona ameshuka kama njiwa usishangae, ndivyo amependa. Na anaposema Mungu anapojitaja kwamba mimi ni niko ambaye niko, atakuwa kama apendavyo awe. Jenga katika akilini mwako ya kwamba usimkariri. Leo anaweza akakuita kwa staili hii, kesho akaja kwa staili nyingine. Kwa hiyo unatakiwa umwelewe ili usimkariri. Kuna watu wengine wanasema kuna wakati mtu akiona nyoka anachukua mashetani, lakini mnasahau hata Mungu naye alijitukuza katika nyoka pia.
Tazameni nyoka wa shaba nanyi mtapona. Lakini tukumbuke hata Musa, fimbo ya Musa ya Haruni iligeuka nyoka pia na ikazimeza zile nyoka zingine. Shetani anaitwa ni simba na Mungu naye anaitwa simba pia. Tusimkariri. Mungu amechukua sifa kwa kila kiumbe chake. Ukienda kwenye maji ana majina huko. Ukienda kwenye mawe yupo. Ukienda kwenye miti yupo. Chakula yupo. Wanyama yupo. Binadamu alivaa. Atakuwa kama apendavyo. Sifa namba nyingine, Mungu amejitosheleza. Ina maana ya kwamba huyu Mungu hana haja ya kitu kingine kando yake. Hahitaji msaada wa taifa lingine. Hahitaji nguvu zingine toka pande zingine. Maana katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26 Biblia huwa inasema Baba ana uzima nafsini mwake. Na hili lingine limeleta mgogoro. Mimi kuna wakati ninasema Mungu awe na nafsi moja inawezekana, awe na nafsi tatu inawezekana. Kwa hiyo mtu akisema Mungu ana nafsi moja ni kweli, zikiwa tatu pia ni kweli. Mweza yote. Sifa nyingine, Mungu huyu ni wa milele. Huyu Mungu ni wa milele. Ninataka kumaanisha nini? Huyu Mungu hana mwanzo. Sitasema na hana mwisho. Waliosema hana mwisho waliharibu. Sentence nzuri ni kwamba hana mwanzo na hatakuwa na mwisho. Sentence ya kusema hana mwanzo au hana mwisho ni kama vile inavunjisha ladha kidogo. Kuna wakati kuna matumaini ya kuwa na mwisho pia. Lakini ya kukata shauri ni kwamba hana mwanzo na wala hatokuwa na mwisho. Yeye hana tamati na atadumu milele. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi ya 147 mstari wa 5 Biblia inasema kabla milima haijazaliwa wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kulikuwepo na umilele kabla ya dunia. Sifa nyingine, hana mwisho. Sifa nyingine ya huyu Mungu, hana mwisho. Ina maana gani? Hawezi kupimika. Mungu wa kweli hawezi kupimika. Hana mipaka, hana vizuizi. Na ndio maana kitabu cha Zaburi ya 147. Zaburi ya awali ilikuwa Zaburi 90 mstari wa 2. Hii ni Zaburi ya 147 mstari wa 5 ambapo anasema Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Unakuta leo watu wanauliza mbinguni ni wapi? Nini ni Mungu ni nani? Mungu ni yupi? Anafananaje? Nini? Ni maswali ambayo hayana msingi wala wokovu. Na maana hapo umeanza kuvuka sasa, umeanza kwenda kwenye Zaburi 147. Unajua una taarifa kama hawa ambao unawasikia malaika, si kila malaika ambaye ashawahi kumuona. Soma Biblia vizuri utagundua hilo. Wengine walipata nafasi ya kumuona alipokuwa katika mwili.
Na wengine hawajawahi kupata kumuona. Hakuna mwanadamu yeyote aliyepata kumuona Mungu ana kwa ana. Hayupo. Lakini pia katika sifa nyingine, yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Ninamaanisha nini? Kila wakati yuko karibu nasi na yupo kila mahali. Na ndio maana kitabu cha Yeremia kinasema ya kwamba, je, mtu yeyote anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana. Mungu yupo kila mahali. Popote pale ulipo, Bwana yupo. Na Bwana anakutizama wewe kana kwamba uko peke yako dunia nzima. Bwana anakutazama kama uko peke yako dunia. Masaa 24 yuko na wewe wakati wowote ule. Lakini pia katika sifa nyingine, ni mwenye nguvu zote. Mungu huyu ni mwenye nguvu zote. Mungu ni mwenye nguvu zote na mamlaka zote. Katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 17, Yesu anaanza kwa kauli mbiu kuu akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Zaidi yake hakuna mwingine. Utakuja kuniuliza swali, kuna mtu anaweza kauliza sasa, kama anasema alipewa mamlaka, lugha ile inasemekana ya duniani ili umuelewe. Lakini unaelewa kuna watu wanajipa mamlaka pia. Kama mtu anajipa mamlaka, andiko umeelewa. Lakini sifa nyingine, anajua mambo yote. Wale walalamikaji ya kwamba hivi Mungu hakuwa anajua. Sikia nikwambie, Mungu alijua mwanadamu ataanguka dhambini kabla hajaasi, kabla hajaumba dunia alijua. Huyu Mungu alijua ya kwamba shetani ataanguka, ila alimuumba. Mungu anapojua mabaya yatakayotokea, haachi kufanya makusudi yake kama Mungu. Mungu anajua na alijua utapitia unayoyapitia, na anajua utakapotokea. Mungu anajua mambo yote, na ufahamu wake ni mkamilifu. Yeye anajua yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja. Anajua. Kisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13, Biblia inasema ya kwamba wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote. Anajua. Lakini sifa nyingine, Mungu ni mwenye hekima. Hekima ni neno la kike linalozaa. Lakini pia Mungu ana hekima ya hali ya juu.
Mungu anajua mambo yote kwa undani sana na kuyaelewa. Anajua kinachofaa katika kila hali. Na ndio maana Danieli sura ya 2 mstari wa 20, Danieli akajibu akasema, nalimidiwe jina la Mungu wa milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Lakini pia katika sifa nyingine alionayo, Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo. Mungu hushughulishwa sana na hali ya mwanadamu. Upendo ndio sifa kuu ya wasifu wake Mungu. Lakini pia upendo huu sio wa kuhisia tu, bali na kwa matendo. Kwa lugha rahisi, Mungu alimpenda mwanadamu vile vile alivyo na uchafu wake. Kwa lugha rahisi, Mungu anapokuita aangalie uchafu wako. Yeye ni baba, yeye ni kama mama. Hata kama mama akikuona una uchafu, hakutupi kwa sababu waona una uchafu wewe si mwanae, lakini anakuchukua na anakusafisha. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni kupenda kisichopendeka. Kwa lugha rahisi, anapenda kisichojipenda pia. Upendo wa ajabu aliotupenda sisi binadamu. Katika Yohana wa kwanza sura 16 mstari Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Majana jana tulikuwa na maswali ya kwamba Mungu anakaa wapi? Mungu anaishi wapi? Mungu anakaa wapi? Wengine wakasema Mungu anakaa mbinguni. Lakini Yesu alipokuwa anaulizwa anasema, mimi nipo ndani Baba na Baba yupo ndani yangu. Na hata Yohana anaendelea kuonyesha kwamba ukikaa katika pendo la Mungu unakaa ndani yake na anakaa ndani yako. Maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia Mungu ni Mungu utatu. Leo hii somo hili ni moja kati ya somo ambalo limeleta shida. Na linaleta shida wapi? Linaleta shida kwa wanadamu ambao wanaomtafuta Mungu, wanaopenda kujua Mungu 100%. Jambo la kwanza napenda nikwambie ya kwamba kuamini na kutokuamini ni vile ambavyo unavyotaka. Lakini nataka nikwambie Mungu wa kweli ni Mungu utatu. Biblia inaonyesha iko hivi: Mungu ana nafsi moja. Imeandikwa kwenye Biblia. Mungu ana nafsi moja. Lakini huyu huyu Mungu amejidhihirisha kwa wanadamu katika nafsi tatu. Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi. Nakupa mtihani. Kitabu cha Yohana sura ya 28 mstari wa 18 unaanza, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni hivi, Baba sio jina la Baba, Mwana sio jina la Mwana, Roho Mtakatifu sio jina la Mwana. Anamaanisha hivi, ujiulize sasa, jina la Baba ni lipi? Hata mimi na baba na wewe na baba na wewe na baba, lakini kila baba ana jina lake. Kwa jina la Baba, jina la Baba ni lipi? Kwa jina la Mwana, jina la Mwana ni lipi? Kwa jina la Roho Mtakatifu, jina la Roho Mtakatifu ni lipi? Ukichimba hiyo utakuta ni jina. Bwana ni mwema.
Kwa hiyo Mungu wa kweli ni Mungu utatu. Ni Mungu ambaye hujidhihirisha kwa mwanadamu kama Mungu nafsi tatu, ambayo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu huo ni umoja. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu ni mmoja wa kweli, ni mmoja. Katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 25 Biblia inasema kwamba Bwana Mungu wetu ni mmoja. Inamaanisha kwamba Mungu ni mmoja na hawezi kugawanywa. Kuna Mungu mmoja wa kweli anayeishi. Napokwenda kumalizia, Mungu wa kweli ni mfalme. Mungu ndiye mwenye mamlaka yote na nguvu yote na ndiye mtawala wa vyote. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu wa juu ya miungu yote. Yeye ndiye yuko the super power kwa miungu mingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 95 mstari wa 3 utajionea hiyo. Lakini pia tunapokwenda kuona sifa nyingine, Mungu ana sifa nyingine ya ajabu, ni mwenye wivu. Wivu ni mzuri, wivu ni mbaya, inategemea unaichezea wapi. Mungu hupendezwa na ibada, ana wivu na ibada sana. Mungu ana wivu na sifa ambazo yeye anastahili kwa kweli. Unaposikia neno wivu, ni katika hali ambayo mwanadamu akipenda kuzichezea ni kama vile anaenda kumchokoza. Katika kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 14 Biblia inasema kwamba maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye Mungu ana majina mengi bwana. Andiko linasema kwamba maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu. Mwenye wivu. Bwana ni mwema. Sifa nyingine ni mtakatifu. Mungu wa kweli ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na ni mkamilifu kwa tabia na usafi. Yeye ametenganishwa kabisa na dhambi zote, uovu wote na uchafu wote. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lakini pia ana sifa nyingine, ni wa haki. Ni Mungu mwenye haki. Mungu hushughulikia kila kitu kwa haki kulingana na kile kinachofaa na kizuri. Yeye ndiye anayetambua siri zote za mwanadamu, za nje na za ndani. Hakuna siri kwake, na ni mwenye haki, anatenda kwa haki. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake, kama Zaburi alivyosema mstari wa Zaburi fungu la 89 mstari wa 14. Lakini pia Mungu wa kweli ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwenye fadhili. Mungu ni mtenda wema na mwenye kujaa baraka. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4 anasema kwamba wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Wema wa Mungu ndio unaokuvuta, sio wewe unajisogeza, unakuvuta, unakukokota ili upate kutubu. Lakini sifa nyingine, Mungu wetu wa kweli ni mwaminifu. Mungu habadiliki, ni wa kutegemewa, mkweli, hawezi kusema uongo hata siku moja. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 maandiko yanasema kwamba basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wetu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Lakini pia nyingine sifa ya kweli ambayo ni ya Mungu wetu wa kweli ni kwamba ni Mungu mwenye rehema, Mungu ni mwenye msamaha, Mungu ni mwenye huruma, Mungu huwajali watu waovu. Mungu anawapenda wanadamu wote, ila anachukia dhambi. Kisoma katika kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Lakini pia sifa nyingine, Mungu wa kweli ni mwenye neema. Mungu ni mkarimu na mwenye kutoa vipawa ambavyo wale wanaopewa hawavistahili. Na ndio maana Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema maana neema ya Mungu iwakoayo wanadamu imefunuliwa. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu wa kweli habadiliki. Mungu habadiliki na anaweza kutegemewa na kuaminika, kwa sababu kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana sina kigeugeu. Lakini fungo lingine au sifa nyingine ya Mungu wa kweli anayo, Mungu hana mfano. Mungu afananishwi na chochote, hakuna mwenye kimo chake, na ni Mungu mkamilifu. Isaya 40:25 Biblia inasema ya kwamba mnanifananisha na nani, basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Ninapokwenda katika hitimisho, mtu wa Mungu, katika siku hizi tamani sana kumjua Mungu. Nyakati tulizonazo, tamani sana kukaa uweponi mwake siku zote. Mtumishi wa Mungu, tamani sana kujifunza neno lake. Mwana wa Mungu, tamani sana kuyajua matendo yake. Mwana wa Mungu, tamani sana kutambua ukuu wa upendo wa Yesu pamoja na wewe. Lakini zaidi, tamani sana Yesu akae moyoni mwako. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 20 anasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilivu wote wa Mungu. Basi mtukuzeni yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tunayoweza, kwa kadiri ya nguvu. Mpendwa, siku ya leo maandiko matakatifu yamewekwa bayana kwako, na Mungu anatamani umjue. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Manabii wa uongo Wamekuwa wengi ili kuwadanganya hata yamkini walio wateule. Dunia tulionayo ni dunia ambayo watu wengi wanatafuta kuwa na niseme wanatamani mafanikio, wanapenda sana mafanikio kuliko kumpenda Mungu. Lakini dunia hii imejaa watu wanaokwenda kujidai wao ni wa Mungu. Lakini dunia hii imekuwa na watu wanaomtafuta Mungu katika miujiza tu. Akitokea mtu anafanya miujiza na maajabu, amekuwa mkweli. Biblia haijanyamaza. Yeyote ambao unamuona anajiita ni Yesu, yeyote ambao unamuona anajiita ni Mungu, anifanya maisha ishara na maajabu, soma kitabu cha Mathayo sura 24, wote utakuta liste yao iko pale. Yesu alisema tayari watatokea na hata waangamiza. Hajasema atawaangamiza wakitokea, tutakuwa nao, lakini one day one time ndipo kila siri itafunuliwa. Akili yako ifanye kazi. Dhama tulizonazo ni nyakati za hatari. Leo hii unaweza ukaenda kukuta mtu anaweza kaenda kanisani kwenye jumba la ibada, akaona mtu yuko asivyopenda, linamsumbua, linakusumbua. Tujaribu kukua kiroho. Mungu wa kweli anaishi milele. Wanadamu wengi tumefungwa fikra zetu, ni wakati wa ukombozi wa fikra. Upotoshwaji umekwisha kuwa ni mwingi sana. Ole endapo ulikuwa na nafasi ya kusoma maandiko matakatifu. Kama husomi maandiko matakatifu vizuri, ni rahisi kwako kupotoshwa. Lakini jioni njema leo na wakati huu Mungu amejifunua kwako. Mtafute maadamu anapatikana. Asante kwa nafasi hii. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mpokee Yesu leo katika maisha yako na yaweke maisha yako kuwa mazuri. Ndivyo nikuombeavyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa namna pekee ajabu ambayo umetuwezesha kutafakari neno lako wakati kama huu. Dunia tunamoishi, wapo wengi wamejitokeza wakijiita wao ni akina Mungu, wengine ni akina Kristo, na wanafanya ishara na maajabu. Unajua, mwanadamu siku zote aliyeanguka dhambini huwa anatamani kujiinua na kutukuzwa. Sasa sisi tumejitambua kwamba tumekosea njia, turejeze, turudishe mikononi mwako. Pale ambapo tulipotoka tunahitaji kurudi sasa. Turudishe upya, tusogeze katika ufalme wako, tukuone wewe Yesu. Tukusitumikie kwa sababu tuna shida, tusitumikie kwa sababu tunahitaji miujiza, bali tukutumikie kama ilivyo kusudi lako. Asante kwa sababu naamini ya kwamba umetenda na umetufungua. Walio wagonjwa waponye, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen.